Na hatima ya mwandishi wa habari maarufu wa Saudi Arabia, mkosoaji mkuu wa Prince Mohammed bin Salman, haijulikani hadi hii leo baada ya kutoweka alipokuwa ndani ya ubalozi mdogo wa Saudi Arabia mjini Istanbul nchini Uturuki wiki moja iliyopita. Viongozi wa taifa la kifalme wanasema alitoka katika ofisi hiyo baada ya kuhudumiwa, huku maafisa wa Uturuki wanaamini kuwa pengine ameuliwa. Abdu Shakur Abud anatusimulia zaidi.
Kwa hakika ni kitendawili kigumu kuweza kutengua kwa wakati huu, kwani viongozi wa Saudi Arabia wamekanusha katu kuuliwa kwa Jamal Khashoggi na waliruhusu waandishi wa habari mwishoni mwa wiki kuingia katika ofisi hiyo ya ubalozi mdogo yenye ghorofa 6 ili kushuhudia wenyewe kwamba hayuko. Na mwanamfalme Mohammed Salman ameiruhusu serikali ya Uturuki kutembelea ubalozi huo, lakini Uturuki haijakubali bado. Balozi mdogo Mohammed Al-Otaibi alifuatana na waandishi wa habari katika kila chumba mpaka chooni na ndani ya makabati kuonesha kwamba hawajamficha.
أنه المواطن جمال غير موجود في القنصلية ولا في المملكة العربية السعودية،
Ningependa kuthibitisha kwamba Jamal Khashoggi hayuko ndani ya ubalozi huu mdogo wala katika taifa la kifalme la Saudi Arabia, na maafisa wa ubalozi na ubalozi mdogo wanafanya kazi kumtafuta na wasiwasi juu ya kadhia hii.
والقنصلية والسفارة تبذل جهودها للبحث عنه.
Sasa basi yuko wapi? Kwani mchumba wake aliyefuatana naye siku ya Jumanne iliyopita kutoka Uingereza alibaki nje na simu yake kumsubiri alipokwenda kuchukua hati za ndoa yake ijayo na kuwasilisha hati za talaka. Khashoggi mwenyewe anaishi uhamishoni hapa Marekani, lakini baada ya kumsubiri kwa saa 7 hakutokea nje, alikwenda kuambia familia yake na marafiki. Rais Tayyip Erdogan wa Uturuki, asiyesikilizana na viongozi wa Riyadh kutokana na msimamo wake wa kuiunga mkono Qatar katika ugomvi wake na Saudi Arabia, alisema siku ya Jumapili kwamba anafuatilia binafsi kesi ya Khashoggi na anataka Saudi Arabia itoe ushahidi na picha zote za video zilizojaa nje ya jengo lake linaonyesha kila anaingia na kutoka.
Bununla ilgili işin hem hukuki hem adli hem idari, çünkü emniyette aramasını yapıyor.
Tunataka kuona kila kitu, ni pamoja na picha za kuingia na kutoka ubalozi huo mdogo, pamoja na wanaoondoka na kuwasili katika viwanja vyote vya ndege watachunguzwa.
Bütün bu çalışmalar devam ediyor. Ve bu çalışmalar devam ederken hedefimiz bir an önce neticeye.
Hiyo ni kutokana na kwamba kuna Wasaudia 15 waliowasili wakati sawa na mwandishi habari alipokuwa ndani ya ubalozi huo na kuondoka na kurudi Saudi Arabia saa chache baadaye. Turna Kislaki, rafiki wa karibu wa Khashoggi na mkuu wa chama cha waandishi wa habari wa Uturuki na Mashariki ya Kati, anasema wamepata habari za kuaminika kwamba Khashoggi ameuliwa ndani ya ubalozi mdogo wa Saudi Arabia mjini Istanbul.
Evet, dün bize ulaşan haber, teyit ettirdiğimiz haber kendisini öldürdüğü yönde.
Tulipata habari siku mbili zilizopita kwamba ameuliwa.
Bize açıklanan şey şu, kendisi öldürüldü, cenaze hazırlıklarını yapın diye.
Hata hivyo, hatukuweza kuthibitisha na mtu yeyote. Jana tulipowalazimisha maafisa wa Uturuki wa kisiasa na polisi, ndipo tumepata thibitisho.
Peki sorduğumda detayları vermediler. Sadece ayrı yetkililer bunu söyledi. Biz de ona göre. Sonra
Rais Donald Trump wa Marekani jana alisema amesikia habari hizo,
I am concerned about it. I don't like hearing about it.
lakini anasema hazipendi hata kidogo na ana matumaini mambo yatakamilika kwa usalama.
And hopefully that will sort itself out. Right now, nobody knows anything about it, but there's some pretty bad stories going around.
Abdu Shakur Abud, Sauti ya Amerika, Washington.
I do not like it.